Fanya kitu ambao ni kibaya na dunia yote inajua ya kwamba chenye unafanya ni kibaya, lakini haupate pigo. Angalisho kanisa, utakapoona unafanya jambo mubaya, dunia yote inatetemeka, dunia yote inasema, wote wanalalamika, lakini mtu iko paka tena anaendelea na apate pigo na mnapata afya, wala agonjwe wala akufe. Biblia inasema katika kitabu ya Zaburi 21 mstari wake wa 7, Biblia inasema ya kwamba akawa mtu mmoja ambaye alikuwa ni Yobu. Ayubu alikuwa mtu wa heri, mtu mwenye kujua Mungu, mtu wa haki, lakini Biblia inasema tatizo likamkuta Ayubu. Biblia inasema Ayubu akaikala akasema, kwa nini Mungu watu waovu wanaishi, vyao ambao wanavifanya vinaendelea, wakifuga mifugo yao inaenda, watoto wao hawafi wala wapate shida, huku wao ni waovu. Bwana, kwa nini wanaishi? Sikia kanisa, leo ni siku ya mafundisho. Lazima ukuje na chombo uchote kitu kimoja, maana tuko tunasema tungo ya kwamba kama wewe unafanya ubaya na mbingu haijiokipe na wewe na upate pigo kwa Bwana, amini ya kwamba wewe si mtoto wa halali wa Mungu, lakini wewe ni mtoto wa haramu. Maana kitabu ya Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 anatuambia ya kwamba kama mnafanya ubaya na mpigwe sawasawa na ubaya ambao mlifanyia mtu, amini ya kwamba nyinyi ni watoto wa haramu, si watoto wa Mungu halisi. Sikia, Biblia inasema huyo Yobu anaanza lia, anaanza omboleza, anasema kwa sababu gani wanazini na wanawake wa watu, wanazini na wanaume wa watu, wanakula watu kama samaki, wanaiba watu pasipo shida, na maisha yao inaenda vema. Kwa nini Bwana? Labuda kanisa, labuda wewe ambaye kunisikia popote duniani, atakayesikia neno hili lazima najua ya kwamba Mungu alimupa Yobu jibu. Jibu linapatikana kwa kitabu ya Zaburi 92 mstari wa 7. Mbingu inamjibu Yobu, inamwambia acha, kama unaona wafanya mabaya wanaendelea, ujue ya kwamba pigo lao limewekwa akiba, watapigwa na wataharibiwa pasipo ukumbusho. Kanisa anayesikia, acha kuangalia wenye kuwa nje. Leo dunia iko katika mtafaruku. Ukiangalia wezi wenye kuibia hata mali ya nchi wanaendelea tena, wanajiona ya kwamba wao wako sawa, na Mungu anawaacha na wagonjwe na awafishe wala wapate pigo. Wenye kuzini na wake wa watu, wenye kuzini na waume wa watu, wenye kwenda kufrimason, anakuonyesha dolari, wanasema kweli, lakini acha. Biblia inasema mbingu ilimjibu ikamwambia Yobu, angalisho, kama unaona wanafanya mabaya, wanaiba, wanaloga, wanaua, wanazini, wanalewa na wanajiita na wanajigamba, wanajiona ya kwamba wao njo, ujue ya kwamba si kwa bure, kuko sanction, kuna pigo ambayo iko reserve kwa ajili yao. Pigo ni gani? Asema wataharibiwa kwa milele. Kanisa, ujue ya kwamba unapofanya kitendo kibaya na haupigwe na Mungu, ujue ya kwamba kuna angalisho. Wewe ni mtoto wa nani? Ni wa Mungu au ni wa haramu? Uko unaiba na hauna pigo, unazini na hauna pigo, unavunja mandoa ya watu na hauna pigo, unaua watu na kula nyama na hauna pigo. Fanya angalisho, kuko hukumu moja ambayo inafika kwa kitabu ya Zaburi 92 mstari wa 7 ya kwamba uonapo wafanya ubaya wanaendelea na mali zao na mifugo yao na afya yao na kazi zao na kavumo inazidi, ujue ya kwamba mara moja Wanaelekea kwa shimo ya uharibifu kwa milele. Mpendwa, kwa nini? Nani mwenye kukuvunja? Nani mwenye kukuharibu? Nani mwenye kukushauri? Sikia, kuna watu wengine anaweza enda, mnaenda watu wawili wanaenda kukata dawa fasi moja, wanaingia kumezo moja, lakini huyu anainuka na huyu anashuka, huyu anainuka, huyu anashuka, huyu anapata, huyu anakosa. Angalisho ndugu yangu, wewe mwenye kukosa, ujue ya kwamba Mungu ana haja na wewe, maana ungekuwa mtoto wa shetani ungelipata. Wengi walikata madawa, wengi waliingia kumamezo. Ukiona dunia leo ya kwamba watu ni wamaskini, sikutaka kwao. Umekwisha hangaika sana, umekwisha jitafutia sana munjia ya mubaya, lakini aufikie kufaulu. Jibu ni moja, ujue ya kwamba mbegu ya Baba iko ndani yako. Wewe ni mtoto halali, maana watoto wa haramu wanapoendea shetani, akikata dawa lazima afanikiwe, atavuma, lakini ujue ya kwamba uko nalindiwa, akiba ya uharibifu itakufuata, utake usitake, ujue ya kwamba itakufuata. Biblia inasema watu wabaya kwa nini wanavuma sana, wanaendelea sana? Ayubu iko pale, mwenye haki analala njaa, mwenye haki anateswa sana, mwenye haki ananuka na vidonda pasipo sababu. Lakini Ayubu, Biblia inasema akakaa akasema, Baba, kwa juu ya nini bikata madawa njo vinavuma na mali humu mugini, mwichi yetu, mudunia ituko bilozi njo vyenye kuvuma na mali, bila vibatu vibaya vyenye kuua, vyenye kula mali ya nchi mzima. Mtu anakula na anaendelea kuemerishe, batoto yake banasoma mzuri, afya yake iko. Biblia inatupatia jibu. Kamata moyo, jipe moyo, ujue ya kwamba afanyaye ubaya na akupata pigo, yeye si mtoto wa Mungu. Mbingu hana sehemu. Mtoto halali anapofanya kosa lazima baba amupige. Ukiona unafanya dhambi kanisa na hauna pigo, mbingu iko kimya, vyako vinaendelea. Usijisifu, ujililie, kwa sababu inatayarishwa pigo ambao hakuna atakaye kuokoa. Siku ile itakuwa kilio na kusaga meno. Sikia kitabu ya Isaya sura ya 31 mstari wa kwanza inasema, Bwana anasema ya kwamba ole wako wewe unayeharibu na bado wa kuharibu, wewe unayeua na unaendelea kuishi, wewe ambaye unaendelea kuua mandoa ya watu, wewe ambaye unaendelea kuiba na wakati unapoiba dunia yote inakusifu. Basi wewe ni nani? Atakaye kugusa ni nani? Acha, kuko mbingu ambayo iko inakushughulikia. Jibu banampatia Yobu kwa kitabu ya Zaburi 92 ya kwamba wale watenda waovu wanapotenda uovu na wapate pigo, amini ya kwamba wanaandaliwa hukumu na kifo cha milele. Ndugu yangu, Bwana anakupenda. Labuda unaanza kuchoka, labuda unajiona ya kwamba wewe si kitu, labuda unaona Bwana anakusahau. Hakusahau, na usidharau uvumilivu wa pigo ya Mungu. Bwana anawaonya ni wale watakao. Hautaenda kunjia wende ukakute mtoto mwenyewe iko wako eko anayamba pembeni ya njia, au anakoyola pembeni ya njia, au anafanya tendo mubaya, hautaweza kumkemea. Sababu ni gani? Si mtoto wako. Waebrania anatuambia ya kwamba Bwana anawapiga ni watoto. Mwana asiyepigwa ni mwana wa haramu. Utendayo ndugu, utendayo dada, popote duniani, mwenye kusikia neno hili ujue ya kwamba unayoyatenda ni mabaya. Dunia inazomea, nchi inazomea, mji unazomea, ndani ya jamaa wanashindwa wa kufanya nini, lakini na unaendelea haupate pigo, ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa haramu. Ninauliza kanisa, wewe ni mtoto wa nani? Uko mtoto wa haramu au uko mtoto wa Mungu?
Sababu mwana ambaye anapendwa na baba anapofanya kosa lazima apigwe. Kwa nini una pigo katika yote ambayo unaifanya kama maasi? Ujue ya kwamba mbingu iko tayari.